Jifunze kuwa na mtazamo wa mbali, usiwe na mtazamo feki ama finyu. Jifunze kuangalia mbali sana kuliko kutazama hapo hapo ulipo. Watu wa Mungu asilimia kubwa wameshindwa namna ya kujiweka ama kujitazamisha ili wafikie mambo makubwa. Kwa hiyo kinachofuata wanachokifanya, wanaambiwa Bwana Mungu atakubariki. Haulizi kwa huyu anayesema Mungu atambariki. Sasa atapitia njia gani? Oh, mimi sijui njia atakayopitia ila najua tu Mungu atakubariki. We, atanibariki sasa, hebu siniambie na kanuni. We, kanuni zako unaishije? Oh, mimi ni wa shambani. Kwa hiyo mimi ni wa nyumbani mwa Bwana, natakiwa nile nyumbani mwa Bwana. Basi hata mashemasi, hata walimu wa kwaya, hata wanani wale shambani mwa Bwana. Kama si hivyo, wafundisheni watu waishi kwa kanuni. Jifunzeni kuwa na mtazamo wa mbali.